Kwa moja tutaenda katika kaunti ya Mombasa ambapo tutakuwa tunaungana na mwenzangu Tobias Chanji. Kumbuka hii leo saa 6 usiku madaktari kote nchini walianza mgomo rasmi na hali iko hivyo katika maeneo mengi nchini, lakini sasa hivi tuvuke katika kaunti ya Mombasa ambapo baadhi ya madaktari wanazungumza katika hospitali ya Coast General. Tupate kusikiliza baadhi ya kauli wanazotoa, alafu tutakuwa tunapata taarifa nyinginezo baada ya hapo.
Miezi 8 interns hawajakuwa posted, na hii ni kitu ambacho kwamba kinaumiza huduma katika hizi nini utoaji hospitali za umma. Interns wanachukua ni kama tunasema ni mgongo ama ni foundation ambayo kwamba inachukua the whole hospital, inasaidia watu kwa kupeana huduma. Sasa hivi kama nyinyi nyote mnajua kuna cover inaitwa SHIF ambayo kwamba inaokuja. Kwa upande wetu is not kitu inaitwanga comprehensive cover. Sisi madaktari twapeana services ambazo kwamba hizo hizo services tukizihitaji sisi wenyewe ni ngumu kuzipata. Tuko na issue kila county kuhusu promotion and redesignation, kuhusu mambo ya study leave, kuhusu mambo ya employment of doctors. Tuko na issue ya mambo ya contractual. Hii issue ya contractual, kuna madaktari wako kwa contract 3 years same terms. Si sawa kwa sheria. Sheria imesema vizuri watu kisha kufikisha miezi 18 na wanafanya kwenye kitu inaitwanga PNP, na mtu anapeana services za sawa sawa na za PNP. Equal terms, equal payment, equal job group. Right now we have an issue. Mombasa County has that issue. Kilifi County has that issue. Lamu County is the worst what we can speak about. Tana River County, madaktari wote kwenye Tana River County workforce yao ni madaktari 26 county mzima. What a shame. Right now I think we have come in front of you to tell them we cannot go back to work. We have already downing our tools, and our tools are everything and is an essential thing. Kama mtu hataki kusikiliza, kazi yetu sisi ni kuondoa huduma kwenye umma. Kwa upande wa Citizen, mtatusamehe haya mambo yanayotendeka sahi, si kutaka kwetu wala si kutarajia kwetu. Mikono yetu imefungwa. Tumejaribu kuongea kwa muda wa miaka 2 sahi, kutoka 2022 Januari mpaka 2024 Januari. Hayo ni 2 years jameni. Our hands are tied. We cannot go on as we see the dignity of our doctors is being stumbled upon. We cannot accept that. Other thing is, we are calling all the governors from these 6 counties to pull up their socks, to give what doctors they are, their rights, what they are supposed to be. Mombasa County have wako na court orders mbili as we speak. They need to implement the return to work formula of 2021 and 2022. That is non-negotiable. Hatu negotiate na hiyo. The return to work formula was written down and it was accepted. Mkituambia ni kuhusu ati the last tenor ama ya government iliyotoka, we are not going to accept, because the seats is for the only public service. The seat remain the same. Persons are the one changing. So, and our bare minimum are, we cannot come back to our workplaces except all our demands are met. This is the month of Ramadan. People are fasting. Watu wanaumia. Our economy currently is the sky in the sky rockets. People cannot afford to have iftar. Right now we have issues, a lot of issues. We have issues of housing levy ambayo kwamba kila mtu anajua kwa court ili abolish na ikasema ni unconstitutional. We need our money back in totality with interest tena. We are not even going to negotiate. You have deducted our money in our payslips. Now we want our money back. And the other thing about housing levy, we need to tell the public so that they will understand. Public are not even deducted the housing levy. Only civil servants are the one who are infringed in that. Watu wanakuja, these MPs, they need to come out and tell us the truth. They make these all laws in parliament. Then they came out and tell us not to pay taxes. Seriously.
Tulichagua viongozi ama tulichagua vinyozi? And their time and their days are numbered. 2027 haiko mbali. We are in 2024. We are looking, we are watching, and we will not forget.
Labda swali daktari, wagonjwa kwa sasa wanaendelea vipi huko ndani?
Wagonjwa ambao kwamba currently kuna wale ambao kwamba hawako hali mbaya, wanapatiwa discharges, wanaenda zao nyumbani. Wale ambao kwamba wako kwenye intensive care, kuna kitu inaitwanga minimal services, they are going to be covered in the hospitals. So kuna watu ambao kwamba wako ndani ya hospitali wana even emergencies, dire emergencies, we cover the dire emergencies right now.
Madaktari wote eneo la Pwani ni wangapi na madaktari katika hospitali hii labda ni wangapi?
Kwa hospitali ya Coast General ni madaktari 300 wote pamoja, yani consultants plus na nini. Tukienda Kilifi County ni 132, tukienda Lamu County ni madaktari 46, tukienda Tana River ni madaktari 26, tukienda Kwale ni madaktari 80 90, tukienda Tana River ni, tukienda Taita Taveta ni madaktari 70. So all the workforce will be taken out.
Tunashukuru sana.
Asante. Kama kuna maswali ama kitu chochote. Any maswali, question?
Na mtazamaji, ni kauli ya madaktari kutoka kwenye kaunti ya Mombasa.